Yesu mbinguni iko nacheka tu. Nahisi Yesu iko na furaha anacheka. Anasema Israeli iko naambia watu habari zangu.
Amena.
Sikia niwaambie watumishi wa Mungu. Pigia kwanza Bwana Yesu makofi. Pigia tu Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Acha uchoyo, pigia Bwana Yesu makofi tu. Pigia Bwana Yesu makofi. Ewa, acha kwanza niulize maaskofu vitu vingine nisikosee mkutano. Askofu, hivi esoba ni dhambi? Ha? Ile kucheza esoba ni dhambi?
Hapana.
Mbona hamchezi esoba hapa sasa?
Saa ya kuimba.
Kuchezea Mungu sio dhambi. Unajua tatizo la Waafrika ndio hiyo. Mimi namchezea Mungu wangu nafanya dhambi?
Hapana.
Unajua kwa ajili niokoa.
Amen.
Mimi sikubaliagi vile vitu vya kipagani vile. Kuchezea Mungu. Mungu akutuachia dance ya formula, hatuna formula.
Amen, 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 amen. Amen. Amen.
Wale wamama wa maombi wale wananifurahishaga sana. Wale wamama wa Kalamba wale. Ya. Unakuta mama mmoja kuna ruka. Anasikia kuchezea, anafanya dhambi. Mungu atakuwa mapema wenye ile imani. Asante Roho Mtakatifu. Nasikia Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu. Unajua kama kuna vifo vitano Mungu anaandalia watu wote. Vitano. Ngoja nitaingia kule baadaye. Nasikia Roho Mtakatifu ananikumbusha. Amen. Asante Baba, asante. Yesu anaingia kuzimu. Mwanaume. Boss boss. Ya. Hapana kucheza na Yesu Bwana. Anasema mwambie Baba, mikononi mwako naweka roho yangu.
Amen.
Mtu alishaficha roho yake mikono mwa Mungu. Utamfanya nini tena?
Hakuna.
Utafanya nini?
Hakuna.
Weta Mbembe alikuwa na maneno ya kiburi ya jeuri sana. Weta
Amen, amen.
Mbembe, huyu mwenyewe tena lugha ya Kibembe huyu. Utafanya nini? Na una nini? Una kitu. Maana uzima wake uko mikononi mwa Baba.
Amen.
Anabakia na mwili na anabakia na nafsi.
Amen.
Mwili ndio unagusa mauti. Unataka kugusa mauti sasa. Anaambia kitu moja hivi, anasema nasikia kiu. Ndio anaambia watu, nasikia kiu. Watu wakafikiri kwamba ni kiu ya yeye kunywa pombe. Na asili ya Warumi kama anataka kumuua mtu huwa wanamnywisha dawa ya kulevya. Wafaransa wanasema drogue, ili asisikie maumivu. Sasa na yeye ile maumivu ndio furaha yake ili situkombolewe.
Amen.
Amen. Ndio nilikosoa watu, mtu mmoja alihubiri injili ya zamani. Eti mbinguni kule hakuna kula, hakuna kunywa. Nikamwambia we, nipe andiko. Nikamwambia nipe andiko. Mimi wazungu wanawaweza sana. Na ndio maana Mungu atanifungulia mpaka niende Ulaya. Mpaka nipeleke injili Ulaya. Eti hamna kula, hamna kunywa. Nikamwambia we, nipe andiko yako inasema hivi. Na mimi nikwambia andiko ambalo tutaenda kula.
Sema baba.
Labda na hii imani iko hapa nataka niivunje leo.
Hiyo iko baba.
Kuna kunywa. Kuna kunywa. Yesu anasema hivi, sitakunywa tena maji ya mizabibu hii, lakini nasubiri kunywa mapya pamoja nanyi katika ufalme Yesu anaweza kuongea uongo?
wa Hapana. Amen.
Unajua kuna vitu vingine mimi sijui kama imani inatokea wapi. Yesu aongee uongo. Sababu.
Barikiwe baba.
Wewe unajua kama kwenye mlima wa Mungu tutakula? Ha? Baba Askofu, si tutakula kwenye mlima wa Mungu. Tena wanasema mchuzi. Kumbe Mungu anajua kuprepare. Haleluya. Walokole, tusubirie kunywa mapya. Tutakunywa pamoja na Bwana. Tutavaa. Kula hakuna tu kuoa na kuolewa. Kama kungi kwa kula na kunywa, Yesu asingekula na kunywa. Tutakunywa mapya na Bwana mbinguni. Amen.
Amen.
Tutasherehekea harusi ya mwana kondoo. Sijagusia pale. Nikipata nafasi ndio nitafundisha hiyo nafasi. Mkutano wa peponi na watu walokole wengi hawajui mkutano wa peponi utakuwa namna gani. Hawajui. Lakini inabidi kanisa tuwaandae wajue mkutano wa peponi utakaa namna gani.
Hii sherehe inanikumbusha vitu vingi. Hivi ndio ilivyokuwa, itakavyokuwa siku hiyo. Wapendwa, baadaye Yesu akafa, akamaliza safari ya dunia. Na kule kushuka moja kwa moja, alishuka ni kwenda kuzimu ya tatu moja kwa moja. Biblia inasema alifika pale kuzimu akawafunga malaika waasi wote. Alifika kuzimu ya pili. Asante Yesu. Kuzimu ya pili ilikuwa inagawanyika kwenye sehemu A na B, au A pamoja na B. A ndio walikuwa wanafunga watakatifu wote wakifa wanafungwa pale. Lakini B ndio kulikuwa kunafungwa wafanya dhambi wote walikuwa wanakufa pale. Sasa wale watakatifu walikuwa hawako connected na ule uzima wa milele, sababu masharti ya kupata uzima wa milele ilikuwa kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo Bwana wetu. Yohana 17 mstari wa 3. Ndio ilikuwa masharti. Sasa watu walikufaga wakina Elisha, wakina Ayubu, wakina nani, watu mbalimbali, watumishi wakina Ibrahim na nini, walikuwa hawajakuwa connected na uzima, maana hawajasikia injili. Ilibidi Yesu kwenda kuwahubiri. Na ndio maana kile kitabu cha wokovu cha nyimbo zilizookoka kuna nyimbo 19 Yesu alizoziimbaga. Mimi ndio nilikuwa na Waebrania 19 wanaonyesha hili mpaka na Yesu, hili mpaka na Yesu, hili mpaka na Yesu. Na wengine ndio babu zetu wakina Tambi na wengine waliongeza ongeza hapa Bukavu. Sifa kwa Bwana. Na Muislamu mmoja akaniambia Tanzania, akasema kama mnaimba zile nyimbo za kitabu kenu cha walokole, sisi hatupendagi hata kidogo. Maana zile nyimbo zina msisimuko. Sisi tunataka muimbe imbe makorasi. Ndio nikajua hii kumbe makorasi zina vituruturu. Kumbe fimbo ni kitabu cha watu waliookoka.
Amen.
Mbarikiwe sana kanisa.